Vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, karibu katika mwendelezo wetu wa mahojiano mbalimbali. Tunakuwa tunahojiana na wachezaji wa soka, wadau wa soka, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia leo tumebahatika kuwa na kocha huyu ambaye ametambulishwa kuwa ni kocha wa klabu ya Chuoni FC. Tutaweza kufahamu maisha yake ya soka, lakini pia tutaweza kufahamu mikakati yake pamoja na mbinu zake anapoelekea kuifundisha klabu ya Chuoni FC. Naam, kocha, mambo vipi?
Poa.
Tungepata kufahamu labda jina lako ni nani?
Jina langu la kuzaliwa naitwa Alkadiri Abubakari Halfan. Lakini mambo tu ya nini, kwa hiyo jina langu jingine ni Ali Bakari Halfani maarufu Mngazija.
Ndio, labda jina la Mngazija limekujaje?
Jina la Mngazija wazee wetu hao, wazee wetu wanakotokea walikuwa wanaishi sana na Wangazija, kwa hiyo na wao wakawa wanaonekana kama ni Wangazija, kwa hiyo ndo wakapachikwa lile jina la Kingazija. Kwa hiyo lile katika ukoo sio ndo lipo. Kwa hiyo tuna mpaka watoto wetu na sio wenyewe ndo tumepachikwa majina hayo.
Ndio, umekuwa kocha wa klabu ya Chuoni FC muda mfupi, lakini nikuulize labda historia yako fupi ya maisha yako ya klabu ambazo umeweza kuzipitia kuzifundisha.
Historia yangu ya klabu ambazo nilikuwa nimeweza kuzifundisha, ya mwanzo ndio ilikuwa timu yangu hii ya Chuoni kwa daraja la juu zaidi, lakini nimefundisha Shaba ya Pemba, nimefundisha Jamhuri ya Pemba, nimefundisha KVZ, Selemu, hizo zote nimepitia kuzifundisha. Nilienda Tanzania bara kule nimefundisha Stand United, Chama la Wana. Nimerudi tena hapa nyumbani. Kurudi tu hapa nyumbani, KVZ ndio amenichukua kwa muda, nipo kwa muda na bado naendelea nao, ila na mipango sasa hivi ya kurudi tena katika klabu yangu ya zamani ambayo ilinipa umaarufu mkubwa, timu ya Chuoni.
Umerudi timu ya Chuoni ambayo imekupa umaarufu mkubwa, labda unahisi kipi kimekuvutia zaidi kurudi nyumbani? Ukiangalia umefundisha timu nyingi, lakini umeamua kurudi Chuoni.
Unajua inawezekana mtu ukawa unafundisha timu lakini kwa nilivyokuwa nimekaa nao viongozi wao, nimeishi nao kindugu na bado tupo kindugu. Kwa hiyo na mimi nimeona nishangaika sana, nirudi nyumbani kuja kuitengeneza tena timu. Baada ya muda fulani naweza nikaondoka tena.